Niwashukuru sana sana sana, kwanza kwa mapokezi makubwa toka nimeingia mkoa wa Ruvuma, mapokezi makubwa sana. Jana nilianza na mikutano yangu pale Mbinga, lakini baada ya hapo nikaenda Nyasa na leo niko Songea mjini. Nikitoka hapa takwenda Namtumbo moja kwa moja Tunduru. Nashukuru maandalizi ya mikutano yote, lakini nawashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kila ninapokanyaga. Asanteni sana. Nimepata taarifa ya kutokea vifo pale Tunduru kwa ndugu zangu wachimbaji wadogo. Ajali imetokea, watatu wamefariki, mmoja amepona. Naomba tuwaombee wale watatu waliofariki kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake, tuwaombee safari njema, na yule aliye hospitali tumuombee apone kwa haraka. Nitakwenda kimkoa na niseme kwamba kwenye sekta za jamii, maji, elimu, afya, umeme, tumekwenda zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi, zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kwenye maji kuna miradi mingi inaendelea kutekelezwa, mingi ndani ya mkoa huu, na itakapokamilika tunatarajia kupita kile kiwango tulichoelekezwa na ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo bado miradi inaendelea, maji yatapatikana. Niwaombe tuwe wastahamilivu, tutoe msaada kwenye utekelezaji wa miradi ile iliyoko maeneo mbalimbali, ili mawakandarasi wale wafanye kazi zao vizuri na maji yapatikane. Tumekamilisha upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Songea. Nimetua juzi, nimeona runway haipungui kilomita 3, runway inayoruhusu ndege kubwa ziweze kutua hapa Songea. Nimekuwa nikiwasikiliza ndugu zangu wengine wanaozunguka kama mie kusema sera zao, lakini kila nikisikiliza ni yale yale yaliyomo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi tukiandika, tunajua tutatekeleza kwa njia gani, fedha itatoka wapi, vipi tutakamilisha yale tuliyoyaandika. Sasa hilo ndio swala kubwa. Swala sio tu kusema tutafanya, lakini vipi mtafanya. Hilo ndio swala kubwa. Sasa Chama cha Mapinduzi tunasimama kwa kujiamini na ujasiri mkubwa kuomba kura. Mtuchague tuendelee kuongoza serikali hii, kwa sababu tumefanya na mmeona, na tunaamini tutaweza kufanya na mtaona. CCM oye! Kazi na utu.